Oi! Bana, mpatie microphone mwanangu nizungumze naye bana. Bana, Country Wizzy, Country Boy yuko hapa
Father.
Yes sir.
baba.
Yeah.
Bana, goma kali sana mwanangu eh.
Na
Asante sana bro.
Na nasikia bana kuna midundo fulani hivi ya zamani, hip hop fulani hivi,
international hiyo.
Yeah.
R&B fulani ya zamani lakini ya mbele fulani, si goma gani si, lakini napata hisia hizo.
Mi pia nakuwa hivyo hata mara kwanza wakati nilivyosikia beat nikasema yes, this is a classic hit right here.
Yeah.
Kwa hiyo hata ambacho nimekifanya ukisikia na melody ambazo nimepiga zina old school pia. Like ukisikia sema hey little mama why you look at me? No kama little drama why you do your thing? Like okay, kama za zamani fulani. Kwa hiyo it's a hit one.
Ndio.
Nilikuwa najua kabisa itakuja kuwa noma.
Ah, noma sana.
Yeah. Shout out to S2 Keys by the way. Believe that.
Excuse what up? Oh yeah.
Hatupoi kabisa noma, yani mbio nyingi.
Yeah.
Ni kama machupa yako ndani tu hivi anasubiri muda yatoke au kazi inafanyika vipi?
Yeah, ziko nyingi. Actually mpaka dekeni nilikuwa na videos 5 ndani.
Okay.
Nilikuwa nimeshoot video nyingi sana South Africa, nilishoot video kama 4 na nilitoa poa poa nilishoot Tanzania na South Africa, so ya MT imekuwa ya pili, bado kuna video nyingine mbili ambazo zimebaki.
Oh yeah.
Yeah.
Nice.
International au ni
Yeah, obviously bro, kama nimeamua kutoa hii basi jua kama ndo tunapondokea huko huko, haturudi tena nyuma. Lakini yeah, kama ningekuwa nataka kumalizana hapa basi ningewatolea madude yako mengi sana na mavideo makali na yote ni mahit song.
sana. Oh yeah.
Yeah.
Niambie kuhusu MT na ni rap ambaye anafanya vizuri South Africa, SA.
SA, yeah man, yeah man.
Yeah.
Mlimeet wapi, mlikutana vipi, ilikuwaje? Unaweza ukashare na sisi, sio mbaya.
Actually mimi plan yangu wakati naenda South Africa ilikuwa naenda kufanya collab na Nasty C. Lakini Nasty C kwa bahati mbaya alikuwa tayari ameshaenda kwenye tour yake, alikuwa Marekani. So ikawa ni ngumu, afu nikasema like okay, sasa nishafika huku pia nishaongea naye, japokuwa yeye amechelewa kurudi, tiketi yake imesogezwa mbele. Siwezi kuacha muda wangu pia, na kati kuna rapper mwingine ambaye nimekuwa nikimsikiza pia kwa muda mrefu. Rappers wangu mimi bora ni Nasty C na MT.
Oh yeah.
So kuna mtu ambaye najuana naye kwa muda mrefu, ndio mtu ambaye anasimamiaga locations kwa wasanii wote ambao unajua wana shoot duniani.
Yeah, unaenda sawa.
Yaani wote wakienda South Africa wanakutana na jamaa mmoja anaitwa T Mula.
T Mula, yo, what's up T Mula?
Yeah, T Mula ni mwanangu sana. Yeah, shout out to T Mula.
Oh yeah.
Ni mwanangu pia, tumefanya naye nyimbo kama tuna EP ya pamoja pia, naye pia ni msanii.
Yeah.
Anatokea Zambia lakini kule ndo maeneo yake ambayo anafanya vitu vyake. So yeye akani connect na MT, alikuja tukaanza kuanza kuwa washikaji, nikamwambia nataka tukutane alipo, tumfuate, tupige story, tujuane kwanza, a vibe mwenyewe ajue who I am, you understand?
Yeah.
Isije tu kawa collab akaniambia nataka dola fulani, alafu mimi sitaki nyimbo ya kulipia, nataka nikupe useme like yo, this is a hit right here.
Yeah.
You understand?
Okay.
Kwa hiyo tukapiga piga story, tukapata time ya kusikiza mangoma, nikammaliza. Yaani aliposikia ngoma nikawa nimeshammaliza.
Yeah.
Akaniambia yeah bro, I gotta do something. Nikamwambia yeah man, let's do this. Kwa hiyo tukaifanya, ikawa rahisi na tukashoot the next day. Yani yeye jinsi ambavyo alivyoipenda ngoma, ikawa rahisi kushoot siku yake iliyofuatia. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana love, lakini pia ilibidi niwe naye live leo kwenye Skype hapa, umeelewa?
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Sema yeye nadhani ametoka network, nadhani pengine yuko mbali, lakini kama tukimpata my manager still yuko on pale, tunamsikilizia yeye, we never know.
Okay.
Yes, okay, umesikia, umeona hapo unasema collabo asi akahitaji madola ni vitu vibe na nini na nini.
Atatudokoa.
Yaani kuna gharama fulani huwa tunaambiwa au tunasikia kwamba bana ukisikia mtu kafanya collabo na msanii mkubwa
Bana, labda dola 500,000 imetoka.
kumbe hizi inawezekana pia isiwe hivyo, ni story tu na nini.
Yeah, inawezekana bro. Yeah bro, inawezekana 100% bro. I'm telling you. Mi pia mi naongea na watu. Unajua zamani ingekuwa mimi ni tayari najiona like I'm big enough. Sihitaji kupost vitu au kuapprove watu naongea na nani na chat na nani. Lakini I'm telling you bro, rappers wa Marekani mimi naongea nao kibao, tuna chat big time, yani kwamba wako willing, yani like yo, let's do this man.
Yeah. Okay.
Afu wengine wakwambia hadi hela ambayo mimi nasema like hasa hii hela mimi si hata kodi yangu ya miezi mitatu haifiki. Yani mwana anataka hiyo tu for the love, sijui, yani nakuwa nashindwa kuelewa, na wakati mtu ambaye nilikuwa naogopa, you understand? Kwa hiyo sometimes music talks. The more you do your work, ndio watu ambao wanaku appreciate.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, kuna kipindi nilionaga picha za, unajua amesema ana collab za kimataifa huyu bwana.
Yeah.
Kuna kipindi nilionaga picha za yeye na Davido, mkwaju haupo katika hizo video ulizonazo ndani.
Video haipo lakini tayari ngoma ipo kwa Davido studio kwake.
Oh yeah.
Yeah, na nilishaacha matapishi yangu pale. Muda wote najua akiwa nasikia anakuwa na vibe nayo, kuna siku atataka kuyala yale na uhakika. I'm telling you for what I did, I'm sure
Yeah.
Father ex Davido.
anything can happen.
Yes, ndio.
Yeah.
Obio.